Katika hilo hilo pia ni sahihi kusema na stand to be corrected, lakini kwangu tasnia ya ardhi ndiyo cornerstone ya maendeleo ya nchi yetu na pengine kwa nchi nyingine yoyote. Hakuna ambacho kinafanyika nje ya ardhi kwenye maendeleo. Tukizungumzia mabadiliko sio ya tabia ya nchi, tukizungumzia migogoro ya wakulima na wafugaji, tukizungumzia uwekezaji na uvutiaji wa mitaji, tukizungumzia maendeleo ya mtu mmoja mmoja kujikimu kiuchumi kwa kufanya shughuli za uzalishaji kwenye kilimo, kwenye biashara na kadhalika, nategemea sekta ya ardhi. Sasa lakini sekta hiyo kwa ujumla wake ina mambo mengi na wataalamu wengi, lakini end of the day lazima miji ipangwe na dhamana hiyo ipo kwa wataalamu wa mipango miji. Kwa hiyo katika maoni yangu na kwenye salamu hizi ambazo naziwasilisha kwa niaba ya Mheshimiwa Rosemary Saki Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, niwapongeze sana bodi iliyomaliza muda wake kwa kazi ilizozifanya, kwa hatua mbalimbali ambazo wamezichukua. Lakini nijielekeze zaidi kwenye bodi inayoingia, sio tu kuwapa hongera, na ni hongera za dhati, lakini pengine tuwape hongera baada ya muda wenu kukamilika kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yenu ya kuifanya. Kwa hiyo msijipigie makofi sasa hivi, mjipigie makofi baadaye kidogo, kwa sababu nadhani mna kazi kubwa ya kufanya. Mheshimiwa Waziri, nimepewa dakika 10, nadhani nitakuwa ndani ya muda, na mimi niko passionate na sekta hii, ndio maana wengi nawajua jua. Kwa hiyo nitaka nijielekeze kwa mambo machache kwenye nasaha zangu kwa bodi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwa kweli zote zinajielekeza kwenye majukumu ya bodi ambayo yamesema vizuri hapa na Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza ni la kuimarisha maadili, usajili wa wataalamu, kupanga ardhi, capacity building ya wataalamu mpango miji, elimu kwa umma na ushauri wa kitaalamu, to name but a few. Mimi kwangu ningeshauri sana bodi na wajumbe wanaoingia pengine kutengeneza log frame, kuandaa RBM, result based management ya hizi activities, ya hizi terms of references, ili kusudi baadaye muwe able kujipima. Ukiandaa log frame utasema hizi ni activities, what processes needs to be done, kuna vitu gani vifanyike kwa moja baada ya nyingine, maboresho gani, weledi gani, input gani muweke ili tuweze kupata outputs kwa kila eneo. Lakini kwangu zaidi kuja kuona impact yake ni nini. Sasa hiyo unaipata kwenye results based management, unaipata kwenye log frame. Ndani yake pia unajitengezea indicators, performance indicators na targets kama sehemu ya log frame. Kama kuna kitu kikubwa ningepata nafasi ya kushauri na baadaye pengine kufanya ushirikiano kufuatilia, nadhani hii itakupeni mileage kubwa sana, kwa sababu ukiziandika hivi, ukizisema hivi ni nzuri, lakini usipoziwekea weledi wa namna kuzifanyia kazi, naona bado kuna changamoto. Nini output ya kuimarisha maadili? Nini kinafanyika kuimarisha maadili? Alafu impact yake ni nini ya kujipima ni nini? Given idadi ya wataalamu tuliokuwa nao, given changamoto zilizopo, given wangapi wamekuwa na changamoto gani, wamechukulia hatua gani za kuwajenga na za pengine za kuwapa adhabu na kadhalika. Na pengine kwenye hilo, one of the output ya msingi sana ni mafunzo, lakini the end of the day pia kwenye client service charter kama ambavyo serikali imeelekeza kwenye waraka mbalimbali pamoja na tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni usajili wa wataalamu, na kwangu pamoja na makampuni hayo ya kitaalamu. Na hapa tuko na changamoto kubwa sana kwenye masuala ya conflict of interest. Nijuavyo wataalamu wengi sana wa mipango miji, na sio kitu kibaya actually, nao pia wanafanya hizi shughuli za mipango miji kupitia makampuni binafsi ya kwao au ya marafiki zao. Sasa conflict of interest, wewe una kazi ya umma na wewe ni mmiliki wa kampuni kwenye kubidi hizo kazi na kadhalika, lakini kuna kazi ya kuifanya hapo kama board ili kusudi tuweze kwenda vizuri. Kwenye kupanga ardhi kama activity, processes zake maana yake pamoja na output za kuwa na mipango kabambe ya miji yetu. Mnaweza mkajiuliza, as we speak today, kwani ni miji mingapi, ni manispaa ngapi zina master plans? Ni ngapi? Na kwa hiyo kijiwekea output hiyo na impact yake na indicator, maana yake mtasema pengine mpaka muda wetu ukiisha Pengine asilimia fulani za halmashauri tuhakikishe zimekuwa na mpango kabambe, kusudi nchi hii tuipange vizuri, migogoro baadhi ya ambayo nimesema mwanzo isijitokeze. Lakini pia kwenye capacity building ina vitu vingi ndani yake: mafunzo, vifaa, vitendea kazi, mifumo ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Waziri, tuliongea a week ago, nilikwambia nilikuwa na ziara kwenye idara ya ardhi ya halmashauri yetu, nilifurahi kumuona mkurugenzi wa jiji Bwana Maduhu. Nikawa na wahoji pale wa mifumo karibu mitano ya kielektroniki ya kusimamia sekta ya ardhi, lakini tuna changamoto zisizokwisha kwenye sekta ya ardhi hapa Dodoma. Na mfumo ambao mimi nauamini sana ni mfumo wa Integrated Land Management Information Systems ulioandaliwa na wizara, tunawapongeza sana. Lakini the reservation for Dar es Salaam and the reservation for Dodoma. Reservation for Dodoma tunaambiwa ipo kwenye matengenezo since 2020. Hatujui inakamilika lini. Kwa hiyo nina imani ukikutana na mfalme unaongea shida zako hapo hapo. Mheshimiwa Waziri, nikuchomekee hili. Tuliongea na mengine sitaki kuyasema hapa, lakini nikuchomekee. Nataka wataalamu wangu wakajifunze huo mfumo wa Dar es Salaam ukoje. Na mimi nafahamu ni mfumo excellent sana. Ninadhani kwa mazingira ya Dodoma ungeweza kufiti tukiucustomize kuliko kuingia gharama mpya ya kuanza kuleta mtaalamu atengeneze mfumo ambao utakuwa ni time consuming, na tunataka matokeo sasa. Tunataka matokeo actually jana, ukizingatia volume ya uwekezaji na miradi kabambe ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaitekeleza hapa Dodoma na mingine mingi inakuja on the pipeline. Kwa hiyo hizi vurugu za kwenye sekta ya ardhi tunahitaji tufike nazo mwisho. Sio tulikuwa na wataalamu ambao Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi, Mheshimiwa Waziri unafahamu, tulitubadilishia wataalamu karibu 10 hapa pamoja na mkuu wa idara ili tukae vizuri. Lakini wataalamu pekee yake kama mifumo haijakaa vizuri, kama muundo haujakaa vizuri, we still have problems. Kwa hiyo rai yangu kwa bodi ni kwamba majukumu haya ni mazuri, including hilo la capacity building, lakini tunasema tuliangalia katika mapana yake na tujiwekee targets, outputs, indicators na vitu vya kujipima ili tupate results tunazozihitaji. Lakini lingine, kwa maana kazi ambazo zimesema ni elimu kwa umma. Mimi naomba hili lifanyike zaidi kwa njia mbalimbali kusudi wananchi wajue mambo mengi ambayo kwa sasa nadhani kama vile hawana uelewa wa kutosha. Tunapata malalamiko mengi, mengine ya uelewa mdogo mdogo tu. Kwa hiyo kuna haja hii elimu kwa umma ikaimarishwa kwa njia mbalimbali. Tuepuke watu kununua ardhi kwa vishoka, tuepuke watu kujenga hawana vibali vya ujenzi, kuepuka watu kujenga kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa sio kwa mujibu wa master plans na kadhalika. Na wakati mwingine unakuta washafika hatua ya mbele sana, baadhi waliambiwa simama wakawa wabishi, baadhi hawakuambiwa kwa sababu moja ama nyingine, lakini wameshafanya uwekezaji. Kwa hiyo nguvu tunayotumia kwenda kubomolea watu tuielekeze zaidi kwenda kwenye kuelimisha ili wasifanye haya makosa. Najua wako ambao wanafanya kwa makusudi, sheria zitaendelea kuzisimamia. Mheshimiwa, la mwisho ni la ushauri wa kitaalamu ambalo limesema kama kazi za bodi. Mimi niombe kwenye hili pia muone namna ya kulifanyia kazi vizuri. La kwanza kwenye utatuzi wa migogoro, lakini pengine kuepuka migogoro ni pamoja kwenye uuzaji wa viwanja katika baadhi ya maeneo yaliyopimwa. Nilikuwa na challenge wataalamu wa jiji siku moja, na ndoto ni Mtanzania anataka kununua ardhi Dodoma awe able ku log in kwenye website ya halmashauri ya jiji la Dodoma, hapana achague sehemu ya land management, aone ramani ya maeneo ambayo tuna viwanja hapa Dodoma. Asema mimi nataka Nala, aambiwe Nala kuna viwanja 30 vya matumizi haya na haya, achague matumizi anayotaka, imuonyeshe wapi tayari kumeshatwaliwa, wapi kupo kwenye process ya umilikishaji, viwanja vingapi ambavyo anaweza akaviomba. Alafu mtu aviombe hapo hapo, kama kwenye luku, si ndio? Unalipia hapo hapo na control number inakuja, sijui na kila kitu kinakamilika. Umekaa nyumbani kwako. Au unalipia fee kwa hatua fulani, yeye ukaonyeshwe and then ndio ukamilishe hayo malipo. Kuliko hii mambo ya kuonana ana kwa ana, tunakaribisha mambo mengi sana na hofu za rushwa ndio zote zinakuja. Ndio maana nasema pengine si muda sahihi kujipigia makofi, lakini haya mkiyaona, Mheshimiwa Waziri najua unayo mengi ya kutuelekeza, sisi kuhakikishia tutafanyia kazi. Mimi nadhani nichokoze haya tu kwa kumalizia.
Ili hapa makao makuu ya nchi kwa kuanzia, kwa mfano, tuweze kukaa vizuri zaidi. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyoongea mwanzo, output kwangu ya wataalamu wa mipango miji pamoja na mengine mengi tutakayoongea, lakini kwa kweli ni uwepo wa master plans, mipango kabambe. Na hapa na heshima kumtambua Profesa Lupala, alifanya kazi nzuri hapa Dodoma, ndiye aliyeandaa master plan pamoja na timu ya wataalamu ya mwaka 2019 mpaka 2039. Tupige makofi sana Profesa na Waziri. Kwa hiyo leo anapokuwa mwenyekiti wa bodi, Prof, mimi nakurudishia changamoto. Master plan iko in place, the question is development control of the master plan. Kwa nayo ni kitu kingine, lakini udhibiti wa watu kuendeleza miji kwa kuzingatia au kutozingatia master plans. Mheshimiwa Waziri, nilifanya ziara kwenye, nikaita kamati inayotoa vibali vya ujenzi. There was a lot of double standards. On average kwa mwezi Dodoma tuna issue vibali vya ujenzi visivyopungua 300. Na watu wanalipia fee kwa ajili ya hivyo vibali. Na moja ya requirement kabla ya kuishi kibali ni kufika site kuona wanaishi kibali cha ujenzi wa kitu gani kwenye eneo gani. Sasa watu wanapokuwa wamelipia almost 300, maeneo mengine is just a walking distance, lakini mtu anafanya maendelezo kwa kubadilisha matumizi yaliyoidhinishwa awali na kuleta matumizi ambayo hayaendani kabisa na mchanganyiko wa watumiaji wengine kwenye eneo hilo. It leaves a lot to be desired. Kwa hiyo tumechukua hatua bila shaka kama serikali, haifai kusema hapa, lakini nadhani maeneo ambayo kwenye sehemu ile ya ushauri wa kitaalamu pengine mngetusaidia sana kwenye jambo hili. Nadhani 2012 serikali iliabandon utaratibu wa madiwani kuidhinisha vibali vya ujenzi kwa sababu wanakutana on quarterly basis, na miji mingine inakuwa kwa kasi including Dodoma, hatuwezi kukutana kila baada ya miezi mitatu madiwani waidhinishe. Kwa hiyo serikali ikaidhinisha kamati ziteuliwe na wakurugenzi za wataalamu kwa ajili ya jambo hili, angalau wakae kila baada ya wiki mbili. But again vibali vya ujenzi vimekuwa ni issue. Kwa hiyo tutaomba sana bodi katika maeneo ambayo mtapata nafasi ya kushauri ni pamoja na haya ambayo nimeyasema. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani dakika zangu 10 zimebakia dakika moja. Ni wakaribishe sana Dodoma. Nimefurahi kwamba tangu mwaka 2022 January mko hapa kama bodi. Sisi tuzidi kuwahakikishia mashirikiano bodi mnaoingia kwenye nafasi zenu, mkiamua kutengeneza vipaumbele vya kufanyia kazi. I wish mngechagua Dodoma kama pilot, tufanye mambo gani of interventions kuweka sekta ya ardhi sawa sawa, kwa sababu kwa kweli uwekezaji unaokuja hapa Dodoma, miradi inayokuja hapa Dodoma, it needs at least a week hivi ukae unaizungumzia moja baada ya mwingine kwa undani tuweze kuelewana, lakini yote inategemea usimamizi thabiti wa sekta ya ardhi na kwenye eneo la mipango miji. Ujenzi wa mji wa serikali zaidi ya bilioni 700 imejenga awamu ya kwanza na awamu ya pili ya magorofa, lakini pia barabara za karibu kilomita 52.2 dual carriage kule mji wa serikali. Kama hamna wivu na Rais Samia Suluhu Hassan, pigeni makofi mengi sana. Lakini ujenzi wa reli ya mwendokasi, Standard Gauge Railway section ya Dar es Salaam mpaka Morogoro lot 1 na lot 2 Morogoro mpaka Makutopora ya Singida, eneo kubwa liko hapa Dodoma, 7.1 trillion zimeingizwa pale na nyingi hizi zimebaki hapa Dodoma. Kwa hivyo maisha ya watu kutokana na kutoa ardhi kupisha ama carriageway ya railway ama makaburi ama njia ya umeme na kadhalika, watu wamepata fedha za kushiriki kwenye uchumi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya jambo hili. Lakini ujenzi wa barabara ya mzunguko hapa Dodoma kilomita 110.2, makampuni mawili yako site, zaidi ya bilioni 300 zinatumika, inakwenda kubadilisha kabisa hadhi ya jiji letu la Dodoma. Ningeweza kuendelea na kuendelea, lakini itosha kusema kwamba Dodoma inayokuja jumlisha na ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato ambao pia mkandarasi yuko site, ni Dodoma inayohitaji sekta ya ardhi ikawe sawa sawa, ili pia tujenge confidence kwa wawekezaji. Ninawatakia kila la heri kwenye majukumu yenu. Mwenyezi Mungu atuongoze. Karibuni Dodoma nyinyi wenyewe mnaotoka mbali kwa majukumu ya bodi ili kuja kuishi hapa. Kisha kuwa Dodoma kwa kazi anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kweli upo senta ya nchi na rais kwenda sehemu yoyote kwa haraka na kurudi. Ni rais kutoka Dodoma Dar es Salaam it will be just 3 hours kwa SGR, masaa 3 uko zako Dar es Salaam. Natoka hapa saa 7, saa 10 yuko Dar, naangalia Simba anavyoifunga Yanga. Saa 1 unapanda zako train, saa 4 unashuka pale Mkozi, unarudi zako nyumbani. Raha mstarehe.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.